Naam, hujambo na karibu tena mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa Serengeti TV. Ikiwa leo ni Jumanne nyingine tena, nikukaribishe katika kipindi cha Live Talk na Mlinzi wa Haki. Utakuwa nami Skola, lakini pia nitakuwa na mgeni wetu ambaye ni mkurugenzi wa Washihabisi, ambaye atazungumza nasi mengi ambayo atakuwa ameandaa kwa siku hii ya leo. Mada yetu leo inasema ni utaratibu na sheria juu ya haki ya dhamana kwa washtakiwa. Leo tutajikita sana sana katika utaratibu gani sasa ama ni sheria ipi juu ya haki ya dhamana kwa washtakiwa. Mkurugenzi Samuel Mewama yupo kwa ajili ya kukujulisha mengi na kukufahamisha mambo ambayo ulikuwa huyafahamu. Lakini nikwambie tu kwamba wadhamini wetu wakubwa wa kipindi hiki ni Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, ndio wanaoendelea kutupa shavu na kuendelea kufikisha ujumbe huu kwako wewe mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa Serengeti TV. Tupate maneno kidogo kutoka kwa wadhamini wetu, tukirejea moja kwa moja tunaenda kuzungumza na mkurugenzi.
Je, umedhulumiwa ardhi? Umefanyiwa ukatili wa kimwili au kisaikolojia? Umenyanyaswa kingono? Umeachishwa ajira kinyume na utaratibu? Umedhulumiwa mirathi? Umebambikiwa kesi na haujui namna ya kujitetea? Umeachishwa ajira kinyume na utaratibu? Umefanyiwa jambo lolote linalotishia haki yako?
Haki Kiganjani ni suluhisho la changamoto zako. Tuma ujumbe mfupi sasa kwenda namba 0699695486. Pakua application ya Haki Kiganjani katika simu yako ya Android, kisha toa taarifa au toa taarifa kwa kutumia wavuti hakikiganjani.humanrights.or.tz. Usipotezee, toa taarifa sasa.
Tangazo hili limetolewa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, LHRC.
Naam, hao ni wadhamini wetu wanakuambia ya kwamba popote pale ulipotoa taarifa ikiwa kuna tukio lolote lile ambalo litakuwa limekiuka haki za binadamu. Lakini pia unaweza ukatuma ujumbe ili huwafikie kwa urahisi zaidi LHRC ukipitia namba ya simu 0699695489. Popote pale ulipo unaweza ukatuma ujumbe wako ikiwa kama kuna tukio lolote ambalo umelishuhudia halipo sawa na haki za binadamu. Na mkurugenzi, karibu sana.
Asante, asante mtangazaji.
Karibu sana katika studio zetu hizi ambapo ni umekuwa ukitutembelea mara kwa mara kwa ajili ya kujifunza mengi pamoja na watazamaji wetu. Ikiwa leo mada yetu imejikita sana sasa utaratibu na sheria juu ya haki ya dhamana ya washtakiwa. Unaona? Kwa sababu tumekuwa tukiona mambo mengi yakienda, wengine wanalalamika, wengine wanafanya hiki kwa vile tu hawakuwa na elimu juu ya dhamana. Lakini leo tutaenda kujifunza na kujua mengi zaidi kutoka kwako kama sijakosea. Na pengine moja kwa moja tuanze na mada yetu ambayo leo imejikita katika hususan swala zima la dhamana kwa washtakiwa. Je, kwanza kabisa dhamana ni nini? Endapo tu mtazamaji au mtu yeyote anapokuwa akisikia neno dhamana, neno dhamana lina maana gani?
Asante mtangazaji, ninafikiri ni jambo zuri watu wakijua kwamba dhamana ni nini. Na kabla sijaenda tu kwenye ile haki, ni dhamana ni kile kitendo cha mtu aliyezuiliwa na vyombo vya dola na ama yuko ameshafika mpaka mahakamani kuachiwa huru kwa muda wakati kesi inaendelea kama amekidhi vigezo.
Naam. Hiyo ni maana ya dhamana, lakini pia tuangalie sasa haki. Haki. Nini maana ya haki? Kwa sababu ili sasa tujue ni haki zipi. Sasa tunataka tujue kwamba nini maana ya haki. Neno haki lina upana gani, ama kwa upana wa lenyewe hilo neno maana yake ni ipi?
Maswali yako leo kidogo yanakuwa mazuri kwa sababu ni ya kuwajenga wananchi au wasikilizaji. Haki ni stahili. Kile kitu ambacho anastahili kupata mtu kwa mujibu kama yeye kama binadamu, na Leo utakuta ni saa ingine ni kwa mujibu wa sheria za nchi au katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndiko tunakoelekea katika leo hiyo live talk ya leo.
Naam. Kwa hiyo kumbe mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa Serengeti TV, popote pale ulipojue tu ya kwamba mtu yeyote ana haki ya kudhaminiwa iwapo tu kosa alilolitenda lipo ndani ya dhamana, kwa sababu tunapoenda kuangalia utaona kwamba kuna makosa ambayo hayastahili, sio rahisi kupewa dhamana, lakini kuna makosa mengine unaweza ukapewa dhamana na ukatoka kwa dhamana. Na moja kwa moja labda tuangalie katika ngazi ya polisi, ambapo leo tutaangalia katika ngazi mbili tofauti. Tutaanza na polisi, lakini pia tutarudi mahakamani. Tuanze moja kwa moja katika upande wa polisi. Katika upande wa polisi ni mtu ama mshtakiwa wa makosa yapi ama anaweza akapewa dhamana ipi?
Kwa tabia au kwa kawaida, mtangazaji, kwa kawaida makosa yote ambayo yanatakiwa yaelekezwe polisi ni makosa ya jinai. Ukiondoa makosa yako aina mbili, ni madai na jinai.
Ndio. Na jinai.
Kwa hiyo makosa ya jinai yanapokuwa mtu ametuhumiwa kwa kosa la jinai yanapokwenda polisi, kitu ambacho kinaangalia, kwa sababu tumesema dhamana ni haki ya mshtakiwa. Na narudia tu hapo, dhamana ni haki ya mshtakiwa kwa mujibu na taratibu au kanuni zilizowekwa kwenye makosa ya sheria ya makosa ya jinai.
Ndio.
Sasa umetaka twende polisi na nakushukuru kwamba unafahamu kwamba dhamana zinapatikana polisi na mahakamani, ni sehemu mbili tu.
Ndio.
Sasa polisi wanakuwa wamemkamata au wamemshikilia, wamemzuilia yule mtuhumiwa wa makosa ya jinai. Wanachoweza kufanya ni kwa sababu ya kwanza tujue kabisa kwamba mpaka hizi sheria zinatungwa haziendi mbali sana na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio.
Ile ibara ya 20 inataka mtu kuwa huru kuungana na wenzake, kuchangamana na wenzake. Kwa hiyo kwa sababu nchi yetu inaendeshwa kwa mujibu wa sheria na haki za binadamu, kwa hiyo hili neno dhamana tukiliangalia pale polisi wamepewa mamlaka ya yeye mwenyewe kujidhamini, kwa sababu labda anafahamika na anazo mali za kutosha ambazo hazihamishiki na anaaminika, hawezi kutoroka, anaweza kujidhamini mwenyewe.
Ndio. Ndio.
Lakini kama sivyo, basi apatikane mtu mwenye sifa kama nilizokushataja kwamba na yeye yule mtu hawezi kutoroka, anaweza akamdhamini mwenzake na kama hivyo.
Naam, pengine anayetufuatilia sasa anataka kufahamu sasa ni makosa yapi ambayo mtu anaweza asipate kabisa dhamana.
Makosa haya ni kama mtu amefanya mauaji au ameshtakiwa kwenye kosa la mauaji, ama kwa kushiriki ama kwa namna fulani ameonekana kwamba yeye ni mtuhumiwa katika makosa hayo. Alafu uhaini,
Ndio.
alafu wizi wa kutumia silaha, tunatumia neno kutumia nguvu au silaha, alafu na kosa la kupatikana na madawa ya kulevya. Haya ni makosa ambayo
Hayana dhamana yoyote.
ndio.
Na pengine labda turudi nyuma kidogo kwa upande wa mtu ambaye anaweza akadhamini mtuhumiwa, kwamba ambapo tumeona kwamba mtu yeye mwenyewe anaweza akajidhamini kwa kusema kwamba kama ana mali ambazo hazihamishiki. Pengine mali hizo kwa anayetufuatilia anataka kujua sasa ni mali zipi ambazo zinazungumziwa kwamba mali ambazo hazihamishiki.
Mtangazaji, ni kwa sababu tu nilisema hayo kwa mujibu wa dhamana ya polisi. Lakini dhamana ya mahakama inabadilika.
Na ndio maana tumejikita katika upande wa polisi kwanza, hatujaingia katika upande wa mahakama.
Okay, polisi mali ambazo hazihamishiki, mimi nipende tu kusema kwamba lazima atakuwa na nyumba, atakuwa na gari, kadi inaweza ikabaki pale polisi.
Ndio.
Hata nyumba, hati ya kumiliki inaweza ikabaki pale polisi.
Ndio.
Lakini kuna uwezekano wa kuandika na kusaini, kwa maana kwamba Mimi namdhamini huyu au najidhamini, na basi vitu kama hivi na busara sana itatumika polisi, busara sana.
Ndio. Na pengine mtu anaweza akapewa dhamana akiwa ndani ya kituo cha polisi kwa muda gani? Kwamba labda ni masaa au ni siku kadhaa ndipo mtu anaweza akapewa dhamana.
Masaa ya polisi kifupi ni kwamba anatakiwa masaa 24, lakini asizidi 48. 24 asizidi 48 ili kusudi awe amekwishafikishwa mahakamani.
Ndio. Haya, hapo tumezungumza juu ya swala la dhamana katika upande wa polisi, lakini pia tutarudi kuzungumza katika upande wa mahakamani. Je, mahakamani ni dhamana ipi ambayo inatolewa na ni mtu wa aina gani ambaye anaweza akamtolea dhamana mshtakiwa? Tupate tu mapumziko kidogo, tukirudi moja kwa moja tutaenda kuzungumza swala zima juu ya dhamana mahakamani.
Je, umedhulumiwa ardhi? Umefanyiwa ukatili wa kimwili au kisaikolojia? Umenyanyaswa kingono? Umeachishwa ajira kinyume na utaratibu? Umedhulumiwa mirathi? Umebambikiwa kesi na haujui namna ya kujitetea? Umeachishwa ajira kinyume na utaratibu? Umefanyiwa jambo lolote linalotishia haki yako?
Haki Kiganjani ni suluhisho la changamoto zako. Tuma ujumbe mfupi sasa kwenda namba 0699695486. Pakua application ya Haki Kiganjani katika simu yako ya Android, kisha toa taarifa au toa taarifa kwa kutumia wavuti hakikiganjani.humanrights.or.tz. Usipotezee, toa taarifa sasa.
Tangazo hili limetolewa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, LHRC.
Na mtazamaji na mfuatiliaji wetu, tumerejea kama tulivyokuahidia kwamba tutarejea. Na tukirejea moja kwa moja, nilikuambia tutaenda kuzungumzia dhamana juu ya mahakamani. Lakini kabla tujaenda huko, mkurugenzi, na pengine tuzungumze, turudi nyuma kidogo katika baadhi ya makosa ambayo mshtakiwa hawezi ama hana nafasi ya kupewa dhamana. Tukianza na kosa la mauaji. Katika kosa la mauaji tumekuwa tukiona kwamba kuna mwingine ameua kwa kukusudia, kuna mwingine bahati mbaya akawa ameua. Je, kwa huyu mtu ambaye ameua bila kukusudia, yeye hawezi kupewa dhamana yoyote?
Kifupi, kwa sababu ni shtaka, ndugu mtangazaji, shtaka ni la mauaji, bado litabaki halina dhamana, na atakao kuja kuamua kwamba ameua bila kukusudia ni mahakama, na hapo ni hatua za mwisho.
Ndio.
Na nipende kukumbusha tu jamii ijue kwamba kitendo cha kutomdhamini mtu ambaye yuko kwenye kesi ya mauaji ni kwa faida yake, ni kwa faida ya jamii yenu au ndugu yenu, sababu wale watu waliohofiwa wana maumivu makali, na huyu ametuhumiwa au watu wamemtaja au wamemshika live au amekutwa kwenye tukio.
Ndio.
Atakapokurudi kwenye jamii, kwa vyovyote wale watu wana hasira, wanaweza kumfanya kitu kingine kibaya. Kwa hiyo ni kwa faida ya pamoja na jamii, ndugu zake.
Yake binafsi. Na tukiachana na swala la mauaji, turejee katika kosa la uhaini. Uhaini, makosa ya uhaini ama uhaini ni kitu gani kwa mtazamaji ambaye anaendelea kututizama na kutufuatilia, pengine hajui kosa la uhaini ni kosa gani?
Uhaini kama uhaini ni kosa kubwa, kosa kubwa sana kwenye nchi yoyote, wala si Jamhuri ya Muungano wa Tanzania peke yake. Ni kosa kubwa kwa mujibu wa kifungu cha 39 ile ibara ya kwanza
Ndio. Ndio.
inafafanua kabisa kwamba uhaini ni uchochezi. Mtu akibainika ni uchochezi au anakwenda kinyume na matakwa ya serikali kwa nia ya kutaka labda kusababisha mauaji kwa rais, na mbali zaidi hata kupindua serikali kwa kushirikiana na watu wengine na nchi nyingine, kufanya ugaidi ndani ya nchi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hiyo ndio tafsiri rahisi ya uhaini, kwamba ni mtu ambaye haitakii mema serikali ambayo iko kwenye madaraka.
Mtazamaji na mfuatiliaji wetu, kama ulivyotoka kusikia maneno kutoka kwa mkurugenzi wa washabisi Bwana Samuel Mewama, tumeweza kuona na kuzungumza makosa ambayo hayana dhamana kabisa, si polisi wala mahakamani, ambapo tumeona kuna makosa ya uhaini, mauaji, madawa ya kulevya, lakini pia bila kusahau le kuvamia kwa silaha kama sijakosea,
Wizi wa kutumia nguvu au silaha.
wizi wa kutumia au silaha. Ni makosa ambayo hayana dhamana kabisa. Tukiachilia mbali na upande wa polisi, na sasa tuende moja kwa moja katika upande wa mahakama. Dhamana inakuwaje katika upande wa mahakama sasa, endapo mtu ametoka polisi na amefika sasa katika upande wa mahakamani, dhamana inakuwa na utaratibu gani katika upande wa mahakama?
Mtangazaji, upande wa mahakama, kwanza tuelewe mahakama zetu ziko aina tofauti. Kuna mahakama ya mwanzo, kuna mahakama ya wilaya.
Ndio. Ndio.
Tukiachia mbali zile mahakama za rufaa ambazo hazitahusika sana katika mada ya leo, kwa sababu kule kwenye mahakama za rufaa kinachokwenda ni vielelezo, na watu tayari wengine wanakuwa wameshahukumiwa na yule anayefuatilia rufaa anakuwa yuko nje.
Ndio.
Sasa mahakama ya mwanzo na mahakama ya wilaya, dhamana yenyewe inakuwa tofauti na polisi kidogo, kwa sababu hapa mtu si rahisi kujidhamini.
Ndio.
Unajua huu ni mhimili ambao unajitegemea kabisa, ambao unategemea sasa kuanza mchakato wa kwenda kutenda haki. Kwa hiyo hapa kwenye mahakama kwanza itategemea mahakama yenyewe inatoa maelekezo gani.
Ndio.
Lazima tuangalie mahakama yenyewe inatoa maelekezo gani, na hii maelekezo ninayoyazungumzia ni kwa mujibu kwamba ni kutokana na kosa lenyewe la wadhamini sasa wanaohitajika baada ya mahakama kutoa maelekezo. Ni lazima wadhamini au mdhamini aje na vielelezo ambavyo vimekuwa supported au vimethibitishwa na serikali za mitaa anakotoka kwamba ana mali fulani, anaaminika, anaeleweka na anaweza. Sasa pale mahakama itaamua baada ya kumhoji na kuona vile vielelezo. Sasa ndio tofauti iliyoko hapo ni hiyo kwamba serikali za mitaa zitatakiwa kuonyesha uthibitisho.
Kwamba huyu mtu anaaminika na kweli hiki ambacho nakileta mahakamani kipo.
Ndio.
Naam. Lakini pia mkurugenzi, tukibaki hapo, tumekuwa tukishuhudia malalamiko mengi kutoka kwa watu wengi ambao wamekuwa wakiwa mdhamana kwa washtakiwa, kwamba anaenda kusimama kwenye kesi yake, anamdhamini, anatoka ili baadaye aje ajipange kwa ajili ya kuendelea na ile kesi. Na tumekuwa tukiona baadhi ya watu washtakiwa wanakimbia na kuwaachia mizigo wale ambao waliwadhamini. Sasa wale watu wanapata msaada gani katika serikali yetu iwapo kama ataonekana kwamba mshtakiwa amekimbia?
Swali zuri sana, maswali yako mtangazaji ni mazuri sana, ni kama angalizo.
Ndio.
Kabla hujamdhamini mtu ni risk. Kabla hujamdhamini mtu, hebu jiridhishe.
Ndio.
Sitaki, kwa sababu sasa kinachofuata ni wewe kumtafuta, na ujue wazi kwamba utapewa muda maalum wa kumtafuta, na usipotimiza utabeba majukumu, na ni jinsi gani itakavyoipendeza mahakama kukuhukumu au wewe kuchukua mzigo.
Ndio. Ndio.
Lakini hakuna kusema kwamba kuna msaada. Msaada haupo.
Haupo.
Ukitokea msaada, maana yake watu wote watakimbia.
Ndio. Na kwa hiyo wewe ambaye utapata nafasi ya kumdhamini mtu, unatakiwa ukae naye Bennett, uhakikishe kwamba anachokifanya unakijua, anakoenda unakujua, ili tu asije akasababisha ukaingia kwenye shida zingine.
Ndio.
Na pengine turejee na tubaki hapo hapo katika upande wa mahakamani, ambapo kwamba sasa ni makosa yapi na penyewe ambayo mtu mtuhumiwa anaweza akadhaminiwa na akawa huru kwa muda?
Sasa ukiondoa tu yale makosa tuliyoyataja, swali lako ni zuri. Ukiondoa makosa yale tuliyoyataja, yale manne, makosa mengine yote si rahisi kuyafafanua kwa sababu jinai ni makosa ambayo yanasimamiwa na serikali na ni mengi kuyataja.
Ndio. Ndio.
Ukianzia makosa hata madogo, iwe matusi, iwe vinginevyo, wizi wa kawaida ambao sio kutumia silaha, makosa yote ambayo yanaangukia kujipatia mali kwa njia ya udanganyifu na vitu kama hivyo.
Ndio. Ndio.
Makosa mengine yote ambayo nimesema ni ya jinai, basi yenyewe yatahitaji dhamana, na dhamana nirudie tu kusisitiza kwamba ni haki ya mshtakiwa na haitakiwi mshtakiwa kama wadhamini wapo na amekidhi vigezo aendelee kukaa, kwani huu unakuwa ni mzigo wa taifa kuwaweka watu mahabusu.
Ndio. Okay. Kwa hiyo kumbe wanafanya ile ili kuhakikisha kwamba kama kuna utaratibu wa kuweza kukava ama kuhakikisha kwamba ile kesi inakwisha, wanamwachia huru na hatimaye mambo mengine yanaendelea. Na mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa Serengeti TV, ni kukumbushe tu ya kwamba leo mada yetu inasema utaratibu na sheria juu ya haki ya dhamana kwa washtakiwa, ambapo tumejikita katika upande wa polisi. Tumezungumza, tumeona makosa ambayo yanaruhusiwa kudhaminiwa, lakini kuna makosa ambayo hayana dhamana kabisa. Tukiachilia upande wa polisi, tumerudi na tunaendelea kuzungumza katika upande wa mahakama, ambapo tumeona kwamba mtu anaweza kumdhamini mtuhumiwa ikiwa tu ana vielelezo kutoka katika serikali ya mtaa. Kwa hiyo katika vile vielelezo, mkurugenzi useme kwamba vile vielelezo vinakuwa na muhuri ambao unathibitisha kwa ile kwamba hii imeidhinishwa na labda ni mwenyekiti wa mtaa au mwenyekiti wa kitongoji wa kijiji.
Kuna swali zuri sana mtangazaji. Hapo ndipo kuna shida, hapo ndipo kuna changamoto. Nakumbuka wakati tukiwa kwenye wiki ya sheria, kila mwaka tunafundisha sana hilo. Na wale wanaotusikiliza basi wahakikishe kwamba kama kuna changamoto wafike pale mahakamani wapate mfano wa barua zinatakiwa ziweje, kwa sababu kwa kweli kuna mabadiliko. Watendaji wa vijiji wengine pamoja na watendaji wa kata wanakuwa wanabadilishwa na hawana uzoefu.
Ndio.
Vitu muhimu ambacho umekitaja wewe tayari ni muhuri, lakini picha
Ya mdhamini.
na picha ya mdhamini pamoja na sahihi za mtendaji huyo wa kata, kama inapendeza mahakama ya mwanzo, labda mtendaji wa kijiji, lakini mara nyingi mtendaji wa kata ndiye mtu ambaye anaanza kuwa na mamlaka kamili ya kufanya kazi hii kwa niaba ya serikali.
Ndio. Na pengine kabla haijafika mahakamani hiyo barua, barua ile ambayo inaenda kuidhinisha kwamba mtu huyu anaweza akadhaminiwa, inakuwa imepita katika ngazi ngapi ama inakuwa imepita katika serikali zipi ngapi, serikali ya mtaa, kijiji na mpaka kufikia kule?
Swali zuri tena jingine ni kwamba kitongoji kina wajibu wa kumtambua na kuhakikisha kwamba amesema nyumba, amesema ng'ombe, kitongoji kitaandika na kitapeleka kwa mtendaji wa kijiji kama ni lazima, lakini kitongoji kishathibitisha, inaweza ikaenda moja kwa moja mpaka kwa mtendaji wa kata, na mtendaji wa kata akafanya hiyo kazi.
Ndio. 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 Ndio.
Ndio.
Naam, haya, asante mkurugenzi, na lakini sio niseme ya kwamba asante mtazamaji ambaye umeendelea kutuamini na kuzidi kutufuatilia katika vipindi vyetu vya Live Talk na Mlinzi wa Haki. Leo tumezungumza mengi sana ambayo naamini ya kwamba mtazamaji yatakusaidia endapo utataka kudhamini mtu ama utahitaji dhamana kutoka kwa mtu. Watu wamekuwa wakikurupuka Kumdhamini mtu nini bila kufuata protocol. Kwa hiyo kumbe unatakiwa ufuate protocol. Unakuta mtu mwingine ameenda kutaka kudhamini anasema umekataa. Kwa hiyo kumbe unaweza ukawa umeenda kinyume na taratibu. Fuata taratibu kwa sababu dhamana ni haki, unaweza ukaipata kwa wakati na popote ulipo ikiwa tu umefuata taratibu zote za kisheria. Na mkurugenzi, kabla hatujatamatisha, pengine una la kuzungumza la kuachia sasa watazamaji wetu na wafuatiliaji ambao wameendelea kutusikiliza kwa sasa.
Nina mambo mawili machache kwa ufupi. Wasikilizaji wetu wa Serengeti TV na Serengeti FM. Dhamana ya polisi kwa lugha nyingine haitakusaidia lolote kwenye kosa lako, inakupumzisha tu.
Ndio.
Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wanahangaika kutafuta hata kutoa rushwa kwa polisi, lakini haitakusaidia lolote, nikiwa na maana kwamba bado unatakiwa uende mahakamani.
Ndio.
Na mahakamani, kwa sababu nimekushasema dhamana ni haki yako, kuna dawati la kero. Kama utaona kuna shida ya uandishi au umekosa dhamana, uliza kitu kinaitwa dawati la kero. Kama hutafika kwenye ofisi zetu ambazo zinapatikana Mugumu, tukuelekeze, nenda uliza pale pale mahakamani dawati la kero, utamkuta afisa utumishi, afisa tawala, atakuelekeza kama ni makosa kwenye uandishi na atakusaidia na hatimaye utapata haki ya dhamana kwa ndugu yako.
Ndio.
Asante.
Haya, asante. Na mtazamaji na mfuatiliaji wetu, sasa niseme ya kwamba Live Talk na mlinzi wa haki tumefikia tamati ambapo tumeona mambo mengi mengi na tumejifunza mengi ambayo yanaweza kukusaidia wewe popote pale ulipo, ikiwa unahitaji dhamana ama unahitaji kumdhamini mtu, ni mambo mangapi ama ni vitu gani, kesi ipi ambayo unaweza ukafanya hivyo. Lakini bila kuwasahau tu wale ambao wameendelea kutupa shavu na kutufanya tusikike na kuleta mafundisho haya kwako, ni LHRC, ambapo wanakuambia kwamba pakua app ya app kiganjani ikiwa tu na simu inayo support Android ili uweze kutoa taarifa popote pale ulipo kama kuna tukio lolote lile ambalo limekuwa kinyume na sheria za binadamu. Hii ni Serengeti TV, ila tunakwambia kwamba endelea kutufuatilia na kutusikiliza popote pale ulipo. Ufikapo YouTube usisahau kulike, kushare, kucomment na hata kusubscribe katika channel yetu ya Serengeti TV. Lakini pia tunapatikana serengetitv.com, bila kusahau Facebook tunapatikana Serengeti TV, Twitter Serengeti TV, Instagram Serengeti TV. Mimi ni Scholastica, tukutane tena Jumanne ya wiki ijayo.